Simama hapa na nilitaka nisimame. Siku zote nimekuwa nikipita tu Kibaigwa toka nikiwa makamu wa rais mpaka safari zangu za karibuni hapa, lakini leo nikasema naenda Morogoro kwa magari, lazima nisimame Kibaigwa nizungumze kidogo na watu wa Kibaigwa, nisikie changamoto walizonazo, alafu tuone tunakwenda vipi. Lakini Kibaigwa nataka niwapongeze kwa kupata mbunge Ndugai. Kibaigwa hongereni sana, mmetoa spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumemlealea akiwa naibu, sasa ni spika kamili. Kwa hiyo tunawapongeza sana watu wa Kibaigwa. Na kwa heshima hiyo hiyo ndio maana Mheshimiwa Spika hapa ameongea kwa kujiamini kabisa mafedha ambayo tunampa kuleta maendeleo ndani ya jimbo. Nataka niwaahidi kwamba tutaendelea kummiminia mafedha kwa ajili ya maendeleo ya jimbo la Kibaigwa. Sasa kuhusiana na changamoto mbili nilizopewa, la kwanza la maegesho, nataka niwaambie kama nilivyoombwa na libeba, tafanya kazi pamoja na wizara husika, lakini na halmashauri ya eneo hili, na tuone nini tunaweza tukafanya kuweka eneo kubwa la maegesho. Nina taarifa kwamba halmashauri wameanza kufanyia kazi eneo la maegesho la malori na kwamba wanahitaji fedha kidogo msukumo ili wamalizie hilo eneo. Kwa hiyo pamoja na eneo hilo ambalo linahitaji milioni 84 kutoka halmashauri na serikalini, tutaangalia nini cha kufanya katika eneo hili, kwa sababu ni kweli lazima malori yakae pembeni, gari zipite vizuri na biashara ziendelee. Kwa hiyo tutaangalia nini cha kufanya kwenye eneo hili. Lakini la pili, swala la umeme. Naelewa kwamba umeme unaofika Kibaigwa ni ule uliotoka Morogoro, na kutokana na safari ndefu hii umeme umefika ukiwa hauna nguvu kubwa. Kwa hiyo la kufanya hapa ni kujenga kituo cha kupozea umeme ili umeme upatikane kwa kiasi kikubwa. Sasa hili pamoja na mikulibeba, nitamuomba Mheshimiwa Spika naye alibebe, tumkamate waziri mwenye sekta ili aje alifanyie kazi hilo hapa Kibaigwa. Na nadhani halitachukua muda mrefu sana, nadhani itawezekana kwa sababu hakuna lisilowezekana. Kwa hiyo ndugu zangu, hayo mawili.